One of the biggest challenges nimeona, tunaongozwa na watu wenye they have never been employed somewhere. Hawajui uchungu ya kuamka kunanyesha, uchungu ya kwenda kwa mhindi, uchungu ya kufanya job, uchungu ya kukatwa hizo taxes. Most of the people, when you look at them right from the top, angalia huko tu juu. Google siku hapo, enda ufanye Wikipedia, uangalie huyu mtu, uangalie where they started. Most of them we have is career politicians who never understand. Wakati walikuwa nasema hii 3000 unakatwa, unasikia uchungu kwa nini? Hii 5000, that 5000 ndio our lifeline. Hiyo ndio tulikuwa tunatumia kusave, kupeana school fees, kulipa school fees. Hiyo 5000 ndio tulikuwa tunatumia kwa wazazi nyumbani. Hiyo 5000 yenye tunakatakatwa 3000 ndio it was our lifeline. And I think that is one of the biggest challenges. Angalia hata MCAs, MPs, governors. Most of the people, they've never worked. They never have that ka discipline. Unajua kuna when you're working somewhere kwa mtu, there's that ka discipline that you get, especially in the corporate world, that ka discipline that hata kunyeshe matope, kunyeshe nini, lazima wapie job. And I'm not saying that all the leaders wenye who have started businesses, what, they are not equitable to leadership, but anyone mwenye ameanzia that ka discipline ya kuemploy somewhere, they have that ka discipline and they have that empathy ya kujua uchungu ya mshahara, uchungu ya taxes. But mtu career politicians, people who have been just employed in politics peke yake, waliingia huko YK92, sijui nini nini, KANU KANU KANU, sijui nini. Those are the kind of people that we need to first tell off, eh? Because wajuagi uchungu ya wakisema 5000 sio pesa mingi na 3000 sio pesa mingi, that is our lifeline. And I think that is one of our biggest challenges and we need to counter it, especially those of us wenye nasikia uchungu. We need to come together and think about our taxes, because oh, we mtu mwenye hajai employ somewhere haezi elewa the wastages. Ukiona hiyo and that 30% yenye tunakatagwa PAYE is enough to cater for all the development. Hakuna haja ya sisi kuongeza. Those are the things that the duties of the government to cater for us. Sisi tumelipa taxes, our obligation is taxes, their duty is to give us the services, and we shall get there. Vivro.